Mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaj Nuhu Mruma, sahiba wangu wa muda mrefu zaidi ya miaka 10, tokea nikiwa mwanafunzi wa Haramain, Sheikh akiwa yeye ndio mwalimu mkuu wa shule ya Haramain, na maimamu wote kwa jumla na viongozi wenzangu. Kwa lugha ya kisiasa tuseme itifaki imezingatiwa. Sina mengi, huu ukumbi kwa muda huu ni wa kwako wewe, ila tu na machache tu, machache mno. Kwanza ningependa niwatambulishe viongozi wenzangu wachache waone. Tuna kamati kuu ya watu 8, niko mimi hapa kama mwenyekiti wao, lakini na msaidizi wangu Saidi, Imam Saidi, naomba usimame. Pia katibu mkuu wetu kijana machachari huyu Amiri Mbwana, yuko wapi? Huyu bwana anatoka Tanga, lakini asubuhi yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kuitikia vikao. Pia msaidizi wake pia machachari mno, ukikosea message kwenye group unamjua. Kwa bahati kwenye group letu katibu yumo anatuona, Bwana Talib Martin. Pia tunaye msemaji wetu afisa wa habari Bwana Kamna na msaidizi wake Bwana Madaba. Shaban Madaba. Haya, amenyosha mkono kule. Na BOT wetu weka hazina Bwana Himidi Mresa na msaidizi wake ni imamu wa msikiti wa Sinza. Leo yuko kwenye kazi ya kusahisha mitihani, anaitwa Bwana Abdullahi, nadhani utakuwa unamjua. Lakini pia tuna viongozi wa kanda, naomba asimame wote. Bwana Hassan simama, kila atakayemtaja naomba anyoshe mkono, lakini nyote msimame. Bwana Hassan yupo? Ni kanda ya kati. Bwana Yahya Sufian, rafiki yako shehe, kadi wa Ubungo. Bwana Haji Maulid, yuko wapi Haji Maulid? Bwana Hanaf, Imam Hanaf, naona bado yumo katika nini. Ramadhani Ali, huyu ni kanda ya kaskazini. Bakari Mfaume Mbuki, kanda ya kusini. Nyanda za juu magharibi, Ali Abdallah yuko wapi? Aya, na mwingine Shehe Linze, kanda gani vile? Kanda ya magharibi. Kwa hivyo hawa ndio viongozi wa kanda zetu 8. Naomba maamiri wa mikoa wote wasimame, sitowataja majina. Maamiri wa mikoa wote. Sawa. Haya, naomba usikae. Naomba maamiri wa wilaya wasimame. Ashuka, naomba simame amiri wa ni shehe wa wilaya pia ana nafasi ya pekee. Shehe wa wilaya huyu hapa pia ana 2 in 1. Ni shehe wa wilaya lakini pia ni amiri wa wilaya ya Umata, si ndio shehe wangu? Lakini pia ni shehe wa wilaya. Anaomba mkae. Shukrani. Hilo la kwanza, mgeni rasmi, hawa ni wachache, kuna wengine hawakufika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo. Nitoe shukrani nyingi ambazo hazina mfano kwako mgeni rasmi kwa kutupigania tukapata usajili kwa muda mfupi. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar.
Mimi ningeomba tu kwa hisani zenu maimamu, hebu tusome Alam Nashraha moja hii kumwombea katibu wetu kwa kazi aloipigania mpaka tukapata usajili. Kwa pamoja tusome Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Sina mengi mgeni rasmi, ila kuna maombi mawili matatu kwako wewe. Kwanza tunakuomba wewe kama ni miongoni mwa walezi wetu wakubwa, utuongoze pale unapoona tumekosea na utushauri pale panapostahiki kushauriwa. Ombi la kwanza. Ombi la pili, baadhi ya viongozi walioko mikoani na wilayani wanapata shida kidogo, kwa sababu bado UMATA bado haijajulikana. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba mwenyekiti apate barua ya kwako wewe ya uthibitisho, ili barua ile tuwatumie mashehe wa mikoa na wa wilaya, ili mimi nipate kuwathibitisha wale viongozi wetu wa mikoa na wilaya na kanda pia wapate kufanya kazi vile inavyostahiki. Kwa hivyo hilo ni ombi la pili. Ombi la tatu, wewe ni kijana wa Mufti wa karibu mno, uko jikoni, basi zikija fursa zinazowahusu maimamu ikiwemo nini, nisaidie, ikiwemo nini? Nini?
Safari za hija kusoma.
Aha. Safari za kwenda kusoma nje. Basi maimamu usipate shida, maimamu UMATA wapo, si ndio jamani? Mimi naona kwa haya tusimpe maombi mengi, Haya maombi matatu na yeye atupe ya kwake. Karibu sana Al-Habib Al-Haji, katibu mkuu wa BAKWATA Al-Haji Nuh. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kuwamtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi kwa kunikaribisha, mwenyekiti wa muda wa UMATA, lakini pia na viongozi wako wengine waandamizi. Niwashukuru sana sana kwa mwaliko huu, lakini kubwa zaidi ni wape salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Anawapa salamu sana, anajua kinachofanyika na kinachoendelea na ameridhia kwa 100%. Kwa hiyo baraka zake zote zipo. Kwa hiyo msije mkakaa mkawa wanyonge hata kwa dakika moja. Uongozi wote wa baraza pamoja na Waislamu wa Tanzania tuko pamoja katika jambo hili kubwa na adhimu. Pili, kabla sijasahau shukrani zangu zingine, kuwashukuru sana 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 kwa kutuunga mkono jana katika shughuli yetu kubwa ya mashindano ya Qur'ani ambao tulishiriki kwa pamoja. Hakika mmefanya jambo kubwa sana la maana, si kwa baraza peke yake, Lakini hata kwa Mwenyezi Mungu tuna malipo makubwa sana. Mimi kwa nafasi yangu, wangekuwepo wamekaa makatibu hapa, wenye viti, halmashauri, kamati tendaji za misikiti na nini, ningekuwa na maneno mengi ya kusema. Ningekuwa na maneno mengi ya kusema. Lakini kwa maimamu ambao ni viongozi wetu, lazima tukubali kwa level zetu zote tulizo nazo, maimamu ndio viongozi wetu. Neno lenyewe imamu, Sheikh, manake nini?
Viongozi. Naam.
Kiongozi. Nikija kwenye msikiti wote ule, nikifika pale imamu ametangulia mbele na swali pale nyuma, uwe ni msikiti wa Vingunguti, uwe ni msikiti wa kule Buzebazeba, uwe ni msikiti wa kule Ileje au wapi, hata kama wewe ni kiongozi mkubwa namna gani kwa renki yako, huna unachoweza kukifuata pale ila kwa kumfuata nani? Imamu. Na pale huna hiari ya kufanya lolote ila kwa mwongozo wa nani? Wa imamu. Kwa hiyo tutashangaa maimamu wakiona kwamba na wenyewe wanakuwa wanyonge katika baadhi ya mambo. Maimamu sio watu wanyonge. Maimamu hawataki kuwa wanyonge hata kidogo. Daraja ambayo maimamu wanayo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko hizi nafasi zetu za hapa duniani tulizonazo leo. Tukitambua hayo maimamu, tutakuwa tunaishi maisha mazuri na yasiyo na tamaa yoyote ile ya hali yoyote ile, kwa sababu tunafanya kazi ambayo ina manufaa makubwa kidini, kidunia, lakini hata kesho akhera tuna malipo makubwa sana. Kwa hiyo kwanza tujifaharishe kuwa Waislamu, lakini pili tujifaharishe kuwa maimamu. Fahari kubwa sana. Hata kama una msikiti kwa sasa, lakini ushafikia level ya kuwa imamu, tayari kuna ijaza ulionayo, kuna elimu ulionayo ambayo ndio iliyokufanya ufanye nini? Uwe na cheo hicho. Mimi hata siku moja huwezi kuniita imamu. Huwezi kuniita imamu na siwezi kuwa imamu mahala popote. Labda niende na mimi nisome vizuri sasa nirudi ili nikawe imamu. Maana unaweza ukawa na PhD zako, degree zako, lakini bado sifa ya kuwa imamu huna. Kwa hiyo sisi kwa kitendo cha kuwa imamu na tuko hapa tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So kwa Mwenyezi Mungu tuna daraja kubwa sana. Nilitaka nitangulize tu haya na lile la kushukuru kwa kutunga mkono kwenye shughuli yetu ya jana, juzi. Lakini pia waheshimiwa viongozi na wajumbe, mimi kwanza nianze kupongeza kwa dhana hii ya kuunda umoja huu. Dhana ya kuwa na umoja huu kama tulionao hapa ni nzuri sana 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 sana. Kwanza niwapongeze sana, lakini niwape pole pia kwa changamoto ndogo ndogo ambazo zipo na zitakuwepo nyingi tu. Muwe wavumilivu, kwa sababu jambo ni la heri, basi hamtaki kukata tamaa wala kurudi nyuma, kwa sababu ni jambo la heri. Na kila aliye na nia nzuri katika jambo hili tumkaribishe na Mwenyezi Mungu amjalie aingie. Lakini kila aliye na nia mbaya, basi Mwenyezi Mungu ajalie nia yake idhihirike na akae pembeni.
Amin, Allahumma amin.
Kwa sababu ziko sehemu nyingi za kukaa na kufanya mambo mengi. Lakini hapa tumekusudia kuwa nilitarajia sana ni yale maazimio ya somo niyaone, nisikie mmeazimia vitu gani.
Ili niwe na nafasi pia ya kuzungumza na kushauri vizuri, lakini si tatizo, nitaendelea kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Ndo kwanza tumeanza, na niwahakikishie kwamba ofisi yangu mimi kama katibu mkuu, ofisi yangu hata mimi binafsi nitakuwa bega kwa bega na nyie, na baraza kwa ujumla litakuwa bega kwa bega na nyie katika kipindi hiki cha mpito na hata kipindi ambacho tutafika mahala tupate uongozi kamili na kufata taratibu ambazo tutakuwa tumejiwekea. Uzuri mmoja, hii ni forum ambayo tunaamua sisi wenyewe, hili tunafanya
Takbir! Allahu Akbar!
na hili tunaacha. Hakuna watu wenye mafanikio makubwa kama watu wanaokaa pamoja. Hakuna utajiri mkubwa duniani kama mtu kuwa na watu kwa pamoja. Na umoja huu sisi tunaweza tukaona ni mdogo. Sheikh Suleiman na wenzako, mnaweza mkaona huu umoja ni mdogo, lakini wacha tufanye mambo ya maana yaonekane, alafu utaona umuhimu wa jambo hili ambalo mmelianzisha, ambalo pengine wengine hawajui umuhimu wake. Kuna wengine labda wanataka uongozi tu, awe kwenye sehemu amekaa yeye ni kiongozi ni nani, lakini sio malengo ya jumuiya hii. Jumuiya hii ni ya kufanya mambo mazuri makubwa ya dini ya kuonekana, yanayoweza leo na kesho kutupeleka katika nafasi nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika neema za dunia. Tukiweka neema za dunia mbele, chombo hiki hakitafika mahala popote. Hata uongozi wa muda huu hautamaliza muda wake huu wa mpito, kama hatutakuwa makini. Lakini tukiwa kwamba tumeanzisha umoja huu kwa ajili ya kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu ili tutoke hapa tulipo na tufanye maendeleo kwa pamoja, wallahi tutafika mbali. Na labda niwaambie kitu kimoja, nikiangalia hapa, sisi maimamu tulioko hapa ni wale maimamu wa misikiti yetu ile ile ya kawaida.
Ya chini. Ya chini.
Uongo jamani? Hii ni misikiti ile ya kawaida. Na misikiti mikubwa hapa ukifika, ukitaka kuangalia maimamu, kwanza kumuona imamu mwenyewe ufanye appointment ya kumuona, na ataanza kuuliza anayeniona huyu anataka shida, ana shida gani? Maana pengine wote wanafikiri wanaokuja kuona maimamu ni wale wenye shida, waliotindikiwa na matatizo, wanahitaji kuchangiwa nini na kadhalika. Kumbe si hivyo. Sasa sisi tulioko hapa tusije tukaona sisi ni maimamu wa misikiti midogo midogo, ni maimamu wadogo wadogo. Kwenye dini hakuna wadogo. Pengine wewe unajiona mdogo, wewe ndio mwenye daraja kubwa kuliko hata misikiti hiyo mingine ambayo unaona, kwa sababu wengine kuna maimamu wanalipa milioni 2, milioni 5, milioni 6, lakini si za duniani. Wewe ulioko na msikiti ambao huna, mimi nafahamu maimamu wengi hawana malipo. Wengi hawana malipo, na wengine wanatumia resources zao katika kuendesha ibada pale msikitini. Na ndio maimamu wengi. Umuhimu wenu maimamu unajulikana wakati mwingine na waumini wetu pale ambapo wanapata shida zinazohitaji faradhi mbalimbali. Mtu kafiwa nyumbani kwake, nyumba hiyo hajawahi kufiwa toka akae katika mtaa huo, ndo anatafuta hivi imamu ni nani katika eneo lile. Imamu pale ataonekana ni mzuri kweli? Sanda hajui inapatikana wapi, sanda inashonwaje, hata yule kumsitiri yule marehemu wake pale ambapo amefikwa na ile faradhi haraka haraka hajui, inabidi akatafutwe imamu, hata kama yuko shamba aje akasaidie pale, au mwalimu wa madrasa aliyeko karibu na msikiti ule. Umuhimu wa imamu utapatikana hapa. Msiba ukishaisha tutasubiri 40 ndio umuhimu wa imamu utaonekana. Huu ndio kweli. Acha hii misikiti yetu sasa hivi ambayo ina sehemu za kuoshea maiti nzuri, zimetengenezwa vizuri. Huko vijijini na katika misikiti ambao sisi ndio maimamu, misikiti mingi haina hizo huduma. Na je, ni mashahidi kwamba mnatafutwa sana na watu katika maeneo yenu kukiwa na mambo matatu au manne. Kwanza, imamu atatafutwa kukiwa na msiba, imamu atatafutwa mtu anataka kuozesha, au kuna 40.
Au dua. Au kwenye dua wanaangalia pia. Maana kwenye dua watu wengine wanakwenda
Na maandalizi.
Na maandalizi na pesa na nini, hayo wameandaa. Lakini haya yanayokufika bila maandalizi, imamu na watoto wa madrasa ndipo watakapojulikana kwamba wana umuhimu wake. Hili liko wazi. Lakini wala msisikitike kwa sababu je, kuna jambo kubwa kama lile la mtu kupatwa na faradhi ya mauti? Kuna kubwa kama lile? Hata kama yeye siku hiyo alikuwa anaendesha V8, anaendesha nini, analala kwenye ghorofa sijui gani, siku ile wao wenyewe wanataka wamuondoe pale alikolala wakampeleke sehemu nyingine wakamweke, lakini hawana uwezo wa kumkamata, kumshika hata mpaka imamu uje, mwalimu uje. Huo ndio umuhimu wetu. Au sisi tunatamani tungekuwa mameneja huko katika makampuni tofauti? Hatujifaharishi kuwa sisi ni maimamu?
Fahari kubwa sana.
Jamani, hatujifaharishi kuwa sisi ni maimamu?
Tumeridhika na kazi yetu.
Tukitambua hivyo tutaishi maisha mazuri sana. Tusiwaone watu wana mambo makubwa ni tukatamani kwamba yale ndio maisha. Hapana, haya tunayoishi ndio maisha yenyewe, sababu tunaambiwa dunia ni mahala pa kupita tu. Sasa nilijaribu kwanza kuanza na huo mkadima wa awali ili tuone kwamba maimamu tusije tukawa wanyonge hata siku moja kuona kwamba sisi ni watu wa chini. Hapana, ni watu wa juu sana. Sheikh Suleiman, mimi pamoja na ukatibu wangu mkuu nikifika mahala, hata kama kuna shehe wa kata yuko pale, dua naweza kusoma, lakini kama yuko shehe wa kata pale sisomi dua, wala sitaki hata kukaa mbele kuswalisha. Hata kama kuna mwalimu wa madrasa yuko pale ataswalisha yeye, kwa sababu ndio eneo lake. Ila na nyinyi sasa msiende kwenye maeneo ya watu na nyinyi mkataka kuingia kule, ndio mgogoro utakaoanzia hapo. Imamu, endelea na shughuli zako vizuri, usiingie kwenye mgogoro ukawa wewe ndio mhasibu vibanda vyenye vyoko msikitini, wewe ndio unataka upangishe wewe. Imamu, fedha zozote ndio unataka une. Hapana, utaharibu dini. Sio kwamba vile vitu visinani, hapana, kwa sababu kuna mgawanyo wa kazi katika kamati ya msikiti pale, kuna imamu, kuna ila warudishe mrejesho kwa imamu, kwa sababu tunaamini imamu ndio nani? Ndio kiongozi. Tuna mfumo mbaya sana tulionao sasa hivi katika misikiti mikubwa. Tuna mfumo mbaya sana tulionao katika misikiti mikubwa. Misikiti mikubwa, ukiacha misikiti iliyoko chini ya BAKWATA 100%, misikiti yote imeunda kitu kinaitwa bodi za wadhamini. Hizo bodi za wadhamini ndizo zinazochukua nafasi kubwa, ndizo zinazosimamia mapato, matumizi, kila kitu. Imamu anapangiwa na bodi ya wadhamini. Imamu anaajiriwa na bodi ya wadhamini. Yaani imamu wa msikiti yeye ana bosi wake ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini au bodi ya wadhamini, ambaye bodi ya wadhamini mwingine hata swala tano hashiriki. Au hata kuswali haswali, lakini ni bodi ya wadhamini ndio anakuja pale, hey, imamu tunamtoa tufanye. Mifumo ya kidunia tumeikamata, tumeacha ile mifumo ya dini. Imamu alikuwa ndo anatakiwa awe ndo nini? Kiongozi mkuu katika misikiti, wale wengine wote waripoti kwake. Ndio mfumo ambao unakuwa ni mfumo wa dini, kwa sababu sisi tuko kwenye dini. Kwenye mifumo mingine ya vyama vingine vya kijamii, basi twende huko. Na ndio maana leo misikiti mikubwa mingi na migogoro, kwa sababu wameacha dini, wamefuata mali. Na bodi ya wadhamini sio kitu chochote, ni kwa ajili ya kufanya nini? Kusimamia mali. Lakini tukimpa imamu nafasi yake, akasimama na kamati zake zile zikawa ripoti kwake, zikajipanga vizuri, hata hii migogoro iliyoko katika misikiti itakuwa haipo. Kwa hiyo sisi tunatafuta namna ya kuona tunaweza tukayazungumza vipi haya, tukawarejeshea maimamu nafasi zao na wakawa wenye thamani katika misikiti. Tunaweza kukuhesabia misikiti mikubwa, ukiangalia misikiti mikubwa mingapi ambayo haina mgogoro. Ukianzia Dar es Salaam, misikiti mikubwa karibu yote ambayo ipo ishapita kwenye wimbi la mgogoro. Shia anajua. Lakini mwisho wa siku ukiangalia migogoro yote sio ya kiibada.
Hakuna mtu aliyekuja akasema leo tuswalishe magharibi, tuswalishe rakaa 4, isha tuswalishe 2. Hapana, ile inabaki pale pale, lakini huku kwingine kwenye mambo mengine ndio mgogoro utakakoanzia, maslahi. Kwa hiyo mimi usia wangu, twende tukasimamie misikiti yetu vizuri, lakini tuangalie pia tusigombane katika vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini tujifaharishe sisi kuwa maimamu. Lakini pia ninaamini hapa tumepitishwa mada nyingi, basi tuchukue katika yale ambayo tumefundishwa iwe ni faida kwetu na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini manufaa makubwa tuelekeze kwenye dini, tuelekeze kwenye dini. Lakini pia katika misikiti yetu tuhakikishe kwamba swala la watoto kusoma na kupata elimu katika madrasa zetu liwe ni kipaumbele. Sheikh Suleiman, mimi naomba katika maazimio kama hilo alipo, hilo liwekwe, liongezwe kwamba katika misikiti yetu iwe ni senta za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya dini na mazingira hayo. Mazingira watayapata. Sasa si huko mazingira hatuna shida sana, kwa sababu kila mmoja anamkimbiza mtoto wake akasome darasa la kwanza, la pili, la tatu, lakini asipoenda kule atashtakiwa, atafungwa, atafanyaje? Lakini huku kwenye madrasa kuna nyumba zipo, msikiti upo hapo, lakini wanafunzi, watoto wa Kiislamu hawaendi msikitini. Tafute namna tuhakikishe kwamba misikiti yetu inakuwa na maeneo mazuri ya kusomea, kuwavutia kidogo wale wanafunzi pia na wenyewe wawe wanafurahia kwenda kusoma katika madrasa zile. Tutengeneze mazingira mazuri ya kusoma, kwa sababu wewe ni imamu leo, ukitoka kuwa imamu, ukiondoka, nani atakayekuja kuwa imamu kama hawa watoto hawatakuwa wamepata elimu? Niwachekeshe kitu kimoja, kule kwetu Upareni sasa hivi asili yetu sisi inaondoka, tunakuwa na mchanganyiko wa kichotara sasa hivi kwa sababu moja, walimu wa madrasa wote tunawatoa sehemu tatu tu kule Upareni. Kama mwalimu wa madrasa hajatoka Tanga, atakuwa anatoka Kondoa. Kama hajatoka Kondoa, anatoka Singida. Hizo sehemu tatu. Na yale mazingira kwa sababu ni mazuri, wakifika kule wale walimu wa madrasa wanakaa pale, wanapewa nyumba. Uzuri mmoja watu wa kule ni kwa karibu kidogo, wanapewa nyumba, wanakaa. Sasa wengine wanakuja kukorofishana na wenye msikiti, wanaondoka, lakini hawaondoki pale, wanajenga kule kule. Kwa wamejenga kule kule, wameoa kule kule. Watu wa maeneo yale kule kwetu sasa hivi wengi wameondoka, familia zao zinaishi mijini. Kwa hiyo watoto waliozaliwa katika mitaa ile wengi sio Wapare, sasa hivi ni Warangi, Wanyaturu, na kama sio Wadigo ni Wasambaa na Wazigua. Lakini kwa nini? Kwa sababu sisi kule hatukuwahi kuendeleza wanafunzi watoto wetu katika dini. Hatuna mwanafunzi utasema huyu mtoto wa Kipare huyu ambaye amesoma vizuri madrasa akawe mwalimu wa madrasa pale. Hakuna. Kwa hapa nilipofika nimezungumza niliyozungumza na si mkamilifu, pengine kuna katika niliyozungumza yanaweza akawa yanakwaza baadhi ya watu, hayajaenda sawa, basi msamehe, lakini yale mazuri yote basi tuyachukue, pengine yanaweza kuwa na faida kwetu sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir. Takbir. Kwanza ni tumepokea nasaha zako na tutazifanyia kazi. Ndio Imamu, tuko pamoja na tumefurahi kwamba shehe katibu wetu atakuwa ndio mlezi wa taasisi yetu.
Naam.
Mashallah.
Sawa sawa jamani, na mratibu wetu ameshafika hapa, ana zoezi atakulisimamia. Kabla kumkaribisha rasmi, niliwasahau viongozi ambao ni muhimu kuwatambulisha, waasisi wa hii taasisi. Wako watatu ambao ndio waliobuni hii UMATA. Kwa hivyo nilisahau, nikianzia na Brother Nchia.
Hajawa imamu bado? Hajawa imamu.
Huyo ni mwalimu wa maimamu. Na Brother Mchomolo, naomba usimame. Huyo ndo katibu wa wadhamini au waasisi. Brother Mchomolo. Mchomolo ndo mwenyekiti. Mwenyekiti Alhaji Mchomolo na mwalimu wa maimamu, naomba simame Brother Maulid. Hawa watatu Alhaji ndio walioasisi hili jambo. Mwenyezi Mungu awalipe.
Amin.
Hasani Musa Burhani. Hasani Musa Burhani. Tuwapishe wenzetu haraka. Hasani Idi Chua.
Leta chaji.
Hasani Idi Chua.
Chaji ya hii hapa.